Jengo hili limezinduliwa na kubarikiwa na Mhashamu Baba Askofu Ludovick J. Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, tarehe ya 3 Februari 2026.
Tunabariki sasa nyumba hii ya mapadi rasmi. Ni nyumba mpya, kwa hiyo kwa utaratibu wa kanisa huwa inabarikiwa kwanza ili iweze kupata baraka za Mungu kabla mapadi wajalala huko. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyezifanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza mitume wako kuiombea amani kila nyumba wanayoingia. Tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kubariki nyumba hii iliyojengwa kwa ajili ya kuishi mapadi wako, uimwagie wingi wa baraka zako na amani. Nyumba hii jaliwe usalama, baraka na ustawi kama ile nyumba ya Zakayo iliyojaliwa baraka na usalama kwa kuingia kwako. Uagize malaika wako watakatifu wailinde nyumba hii na kuikinga daima na aina yoyote ya hila za yule mwovu. E Bwana, tunakuomba uilinde daima nyumba hii ya mapadri, ili mapadi wako watakaoishi mahali hapa na kuitumia nyumba hii kama unavyopenda na inavyodaiwa na kanisa, wajaliwe kutambua zaidi uwepo wa Kristo na mwanao kati yao, na kuonja daima huruma, upendo, wema, ukarimu, amani na furaha yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Sasa Mhashamu Baba Askofu anabariki nyumba hii kwa kuinyunyizia maji ya baraka. Naomba wanakwaya mtuongoze kwa wimbo wa kunyunyiziwa maji.
Mavikari.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyezifanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, wewe ndiwe asili ya neema na baraka zote za mbinguni. Tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kubariki kikanisa hiki kidogo kilicho ndani ya hii nyumba ya kulala mapadi wako. Kikanisa hiki kimewekwa mahali hapa kwa lengo hasa la kusali, ili kila wakati hawa mapadi wako wanaoishi katika nyumba hii watakapokuwa wanafika hapa kusali waweze kupokea kutoka kwako mwanga, upendo, huruma, baraka na hekima, na hivi tunu hizi za kimungu ziweze kuwasaidia na kuwafanya daima wawe hai zaidi na zaidi katika huduma zao, hasa ile huduma ya kiroho na uchungaji. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu aliye Roho wa sala na ibada achochee daima ndani ya mioyo ya hawa mapadi wako hamu na juhudi kubwa zaidi ya kufika mahali hapa mara nyingi kwa nia ya kusali na kukusikiliza wewe katika ukimya, na hivi waweze kuinuliwa zaidi katika mambo ya mbinguni, ili wanapowahudumia watu wako uliowaweka katika mikono yao waweze kweli kuwalea, kuwafundisha na kuwahudumia vizuri, si kwa jinsi wanavyofikiri au kupenda wao, bali kwa kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyezifanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, uliye chanzo cha utakatifu wote, kwako wewe tumepata mkate wa kweli kutoka mbinguni. Tunakuomba uibariki tabernakulo hii tuliyoandaa kwa ajili ya kuhifadhi Ekaristi Takatifu, ili kwa tendo la kumwabudu mwanao aliye nafsi hai katika Ekaristi Takatifu utuunde na kutuongoza daima katika umoja wa kweli na kutufungamanisha kabisa na fumbo la wokovu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria msaada wa daima, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Ali Maria Vianney, Mtakatifu Antoni wa Jangwani, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Wapendwa, tumemaliza kubariki nyumba ya mapadri, nyumba ndogo na nzuri sana. Kwa kuanzia, tunaomba tumpe Mungu sifa na shukurani. Lakini pia tutoe shukrani za dhati na za pekee kabisa kwa Baba Paroko wa Parokia ya Familia Takatifu na mapadi wanaofanya nao kazi, lakini pia kamati tendaji ya hapa na waamini wote jinsi mlivyochangamkia eneo hili katika kutayarisha nyumba nzuri na mazingira mazuri ili muweze kutajwa parokia. Hongereni sana. Basi nyumba hii ni ya mapadri, ni mapadri tu wanapaswa kuingia huku, labda na wale watu wengine kama kamati tendaji wanaingia kwa ajili ya shughuli maalum kutengeneza au kuleta mahitaji ya nyumbani, lakini watu wasiingie kwenye nyumba ya mapadri. Nyumba ya mapadri tu, na itaitwa ni nyumba ya Mtakatifu Antoni wa Jangwani. Tarehe 17 mwezi wa 3 muweze kujifunza vizuri namna ya kusali vizuri, kusali kama Antoni wa Jangwani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tujiandae sasa kwa maandamano ya kuelekea mahali pa kuadhimisha misa takatifu na kuzindua rasmi parokia hii.